Kujadili suala la Tanzania kwanza, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na jambo ambalo linafanyika Tanzania, tusipochunga huenda ikafanyika katika mataifa mengi sana Afrika.
Kabisa rais.
Na kitu cha kwanza ambacho ningependa kama ujumbe huu huenda utamfikia Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Kumbe umeona network. Ambaye amesema mtandao
Wamama ama mama zetu hujigamba kwa msemo ya kwamba ajuae uchungu wa mwana
Bwana, chukua simu.
Ni mzazi.
Ni mama.
ni mama.
Si mzazi, ni mama.
Haswa mama ndiye ambaye husikia maumivu ya kuzaa, na mama kama rais ama rais kama mama pale Tanzania, ni dhahiri shahiri kwamba umeuona taifa lako kwa pamoja limesema ya kwamba halijafurahishwa na uongozi wako, na ni jambo ambalo limefikia ama linapaswa kufikia rais yoyote katika bara la Afrika,
Ndio hiyo.
Afrika, ye.
Jowi.
ya kwamba utakapokuwa mnyanyasaji wa mwananchi, utakapokuwa ya kwamba hufati sheria za nchi ama kukandamiza haki za wapinzani wako ama za wananchi ambao wana wazo tofauti na lako, basi taifa kwa ujumla litasimama against you.
Na mnyang'anyi. Haki. Wo. Kiswahili sanifu mimi na rais peke yake.
So tunataka kumwambia rais
Ndio hiyo.
Tolea.
wa Tanzania Mama Suluhu Hassan
Tolea nini? Prezo aliongea.
Hongera.
ya kwamba ni jambo la kistaarabu wewe kama rais kusimamisha shughuli zote ambazo mnazifanya na kuketi na wananchi chini.
Prezo ongea. Unyamaze nini? Pad dhogi omera. Bana, mimi ndo nafuata bosi.
Yes.
Haitakuwa jambo la aibu ukijiuzulu na useme taifa ni kubwa kuniliko.
Uo rais.
Na hapo ndiposa tunaleta ndugu yetu ama baba yetu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga.
Tinga tiringa Was.
Jowi.
Nikikumbuka Raila Amolo Odinga na kumvulia kofia, Raila hakukuwa anakubali taifa lifike kama taifa la Tanzania.
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa inamchukua siku ama masaa chache na kumuita wapinzani wake na kuketi nao chini kwa manufaa
Na wanakula pamoja.
Ya taifa.
ya taifa lake. Kwa hivyo Mama Suluhu, Tanzania lilikuwepo kabla hujakuwepo.
Kabisa, kabisa.
Tanzania litakuwepo hata baada yako.
Kabisa.
Kwa hivyo hata ukatalie katika kiti hilo na ujiapishe, kifo kipo.
Kabisa. Ataondoka tu.
Kama kifo kilimchukua the only immortal human being hapa bara la Afrika, Raila Amolo Odinga,
Tinga.
Jowi.
sembuse wewe, wewe ni nani?
Kitoto.
Kifo kitakuchukua mapema.
Kabisa.
Tanzania itabaki na itaongozwa, si ya kwamba watabaki mayatima wa uongozi. Kwa hivyo nasihi vyombo vyote na bara la Afrika likuje kwa pamoja liweze kukashifu yale yanafanyika katika nchi jirani ya Tanzania. Watanzania tulivyowajua, Watanzania tulivyowafahamu, kwamba ilifika wakati tulikuwa tunaona kama watu wanyonge, watu ambao hawangeweza kuyafanya yale wanayafanya sahihi.
Yes.
Ukiona Tanzania imereact the same, imereact pale, basi hili limewafika koo, basi hili limewafika mwisho.
Jua ni mbaya. Kabisa.
Kwa hivyo Mama Suluhu, watoto wako wamekuwa na nidhamu, watoto wako wamekuwa wakiwaamini na kuwapa heshima, lakini utovu wa nidhamu unakuja kutokana na tabia zenyu mbaya.
Ajiheshimu na heshimiwe. Ajiheshimu na heshimiwe.
Nikimalizia kuzungumzia suala la bara la Tanzania, narudi hapa Kenya. Kenya kwa sasa hivi kuna misururu ya one term na two term. Kile ninachotaka kuambia ndugu zangu, all these are political terms.
Kabisa.
Na wewe term ambayo utabaki nayo ni term ya umasikini, kwa sababu nobody is talking about poverty term in Kenya.
Kabisa. Network juu rais.
Nobody is telling us how we are going to deal with insecurity in Kenya.
Ambia hao network juu.
Nobody is telling us how much we are going To improve the education system in Kenya.
Network wewe. Kabisa. Kabisa rais.
Tell them.
Everybody is telling us Ruto must go.
One term. Yes.
Kabisa.
So after Ruto, what next?
Kabisa, swali rais.
Should Ruto go, then we still languish in poverty.
Network,
Simple
Should
rais network.
question.
Ruto go, then we still have insecurity in Kenya.
Simple question.
A proper plan.
Should Ruto go, then we still have poor roads in Kenya. Why are we removing dirty clothes to put on dirty clothes?
Swali rais, rais.
It is high time Kenyans, we need to style up and then ask anybody who is coming for any political seat.
Kabisa.
Tunatafaa kuwaulizwa maswali na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza.
Ngumu sana.
Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja?
Tena mengi. Suluhisho ni gani?
Tuambie mtu yeyote, utatuambia mtu huyu. Swali la kwanza, je, umewahi hudumu katika ofisi yoyote ya umma?
Ya umma.
Atasema ndio, kwa sababu wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja. Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha, ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais?
Ulifanya nini? Makofi kwa rais, makofi kwa rais. Kabisa.
Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Kugutuka ni kututuka ama
Simple question.
Not just coming here and singing one term, you clap. Two term, you are making a lot of noise. Three term, you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi.
yes. To the people.
Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders and they have been fed what to come and tell us.
Swali nyeresi. Yes. Yeah.
We are not going to buy that kind of politics.
Mimi Exactly. Nimetoka kazi rais, nimetoka kazi.
Exactly.
Nimetoka kazi.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating, 90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Kabisa, kabisa. Yes. Wamewachunga kitu.
Joey.
Kabisa. Kabisa.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi
Kabisa. Kabisa. Na njugu fulani. Kabisa,
Njugu tatu.
2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa kutuambia two term or one term.
kabisa, kabisa.
It is high time we need to talk about factors
Kabisa.
Yes.
We are going to change this
affecting us.
Yes.
country.
And if you are very keen, these
Yes.
Hakuna one term, ni two term rais.
politicians, if you are very keen, if you are very keen,
Wewe changa yako hii.
Yes.
the politicians who are hosting bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts. And I want to repeat it here.
Sema 5000.
I want to repeat it here that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here. Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda. Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu
Wanakula
Na njugu ya shilingi 10.
wanakuja hapa kusing one term, neither two term, neither third term or a quarter term.
No term.
There is no term I'm going to communicate, and my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza kufanya zaidi ya
Wewe bwana.
tekeleza.
Ruto, Ruto aendelee na kazi yake. If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Hapo na kuunga, na kuunga. Amalize tujipange.
Yeah.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke,
Tujipange.
Atoke.
because the common mwananchi pia hataki kufunguka akili.
Kabisa.
The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200.
Awache 500,000.
It is high time, it is high time that we need to talk as a nation na tusichukue mtindo kama wa Tanzania.
Chukua.
Lakini pia naiomba serikali ya Kenya, nikimalizia, namalizia nikisema hivi, Serikali ya Kenya, tumewaona baadhi ya watu mashuhuri Tanzania. Mmoja wao rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya is a chief advisor to Mama Suluhu Hassan.
Wamama wandi wanasambaratisha Tanzania.
Wakati kimeumana Tanzania, nasikia ametoroka amekuja Kenya.
Ametoroka, yuko hapa, tunakuja kabisa.
Kenya tukijua mahali huko tutakukujia, tutakuondoa. Diamond Platnumz, tunaona umesifu mama, umesifu mama, rudi
Na Zuchu.
Kimeumana,
Tanzania uzidi kusifu mama.
Na Zuku.
Kenya hatutaki kuwa a hideout to the people who are fueling war in their country,
Na Zukuzuku.
then wanakimbia to Kenya
then they are rushing to the nearest countries to sort for shelter. So Bwana Speaker, nikimalizia, let anybody coming here to debate or to support or to drum support for two term or one term akuje hapa na atueleze ya kwamba yeye anasema Matiang'i ndiye kiongozi tosha, na tuambie yale Matiang'i alitekeleza, na tuambie yale Matiang'i atatekeleza ama anatekeleza na atatekeleza.
na ajenda kabisa.
Wakati anakuja
Githurai
hapa, tafadhali Bwana Speaker, let's not allow this house to be a house of heckling. One term and two term. Nimeona tunafika mpaka mahali sasa tunamkejeli Mungu, ati Mungu hatupendi. Ya ndio maana Mungu alichukua Raila. Bwana, nakuambia Mungu ana sababu ya kila kitu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kuipa jina la Mungu heshima inayofaa na
heshima.
Kabisa.
tusidunishe Mungu kwa sababu ya wanasiasa. Nikimalizia Bwana Spika.